Kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya tuzo, huwezi kuwa hujawahi kuisikia Nyambago Awards.
Mimi nikawaza nikasema huku kuna vipaji na watu wanafanya kazi na wanazalisha, lakini hakuna jukwaa la kuwatambua.
Hakuna jukwaa. Kuna mabadiliko gani ya kiufundi ambayo unayaona kwamba kutoka kule mpaka hapa kuna vitu vingi sana vimeongezeka?
Zamani ilikuwa sinema, kamera moja inafanya kila kitu. Alafu nikaja kusikia JB anasema kwenye media ile ndo sinema yake bora ya muda wote.
Napendwa.
Nafikiri hiyo ndo itanipa utambulisho mkubwa ambao watu hawajawahi kuona.
Leo tunaenda kuangazia maendeleo katika tasnia ya filamu nchini, lakini pia tutagusia maendeleo hayo katika mkoa huu wa Dodoma. Usitoke kama wewe ni mdau wa burudani, uweze kujua yale yote ambayo tumekuandalia siku ya leo, kuweza kufahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya tasnia ya burudani ya filamu hapa nchini. Kama ambavyo nimekuambia, mgeni wetu tayari yupo katika studio zetu za Dollywood TV, na si mwingine bali huyu ni Bwana Sulesh Marah ambaye yeye ni muongozaji lakini mwandishi pia, anafanya vitu mbalimbali kama uandaji wa tunzo nyingi ambazo unaziona zinatolewa nchini na Dodoma hapa kwa ujumla. Yeye ni Bwana Sulesh Marah, karibu sana.
Asante sana. Naam.
Kama ambavyo nimeweza kukutambulisha kidogo, lakini kama mtazamaji wetu leo tutataka kumpa utambulisho wako, ungependa kutambue kwa namna gani? Sulesh Marah ni nani?
Sulesh Marah ni mwandishi wa miradi, mwandishi wa script, mwandishi wa vipindi. Of course nimebase sana kwenye uandishi, lakini pia ni mwongozaji wa filamu.
Mwongozaji wa filamu
Yes, hiyo ndo title kubwa, mwongozaji na mtayarishaji, kwa sababu mimi naongoza lakini pia natayarisha filamu.
na mtayarishaji. Tupo na mtu sahihi hapa kuweza kupata yale yote tunayotaka kuchimbua.
Yeah. Lakini pia ni event coordinator. Nafanya na coordinate event, naanzisha event mbalimbali, yes, zote.
Event mbalimbali, event aina zote, sherehe za kiserikali.
Yani nafanya corporate, nafanya event za kiburudani. Yes.
Kwa mtu akitaka entertainment kwa ujumla, umebezi zaidi kwenye upande wa entertainment.
Nafanya entertainment kwa ujumla, kwa upana zaidi, yes. Yeah.
Kama unasikia msanii bwana fulani anakuja hapo Dodoma, yeye anaweza akawa ni event planner moja kwa moja na mambo yakaenda sawa kabisa.
Yeah. Sahihi kabisa.
Kama ambavyo nimemtambulisha kwenye utambulisho wake, ni mwanzilishi wa tuzo kubwa sana hapa Dodoma. Kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya tuzo, huwezi kuwa hujawahi kuisikia Nyambago Awards. Imeweza kuwapa watu wengi heshima hapa mkoani Dodoma, watangazaji, wasanii, ma MC na sekta yote ya burudani mkoani hapa Dodoma. Ni tuzo za kanda ya kati ambazo zimeuheshimisha sana mkoa wa Dodoma. Bwana Sulesh, labda lengo lilikuwa ni nini katika kupata maono ya kuanzisha kwa tuzo hizi za Nyambago Awards?
Nyambago tulianzisha kwa malengo kadhaa. Lakini lengo kubwa lilikuwa, unajua, huku mikoani mara nyingi huwa wanakosa majukwaa ya kuonyesha vitu vyao. Lakini hata pale wanapopata majukwaa ya kuonyesha vitu vyao, wanakosa majukwaa ya kuwatambua na kuwapa motisha.
Wanakosa
Umeona? Kwa hiyo kila mtu focus yake inakuwa ni kutoka nje ya mkoa wake kwenda katika platform kubwa ambazo zinapatikana Dar es Salaam.
ya mkoa.
Sasa mimi nikawaza nikasema huku kuna vipaji na watu wanafanya kazi na wanazalisha, lakini hakuna jukwaa la kuwatambua.
Hakuna jukwaa.
Kwa hiyo ni muhimu kuanzisha jukwaa ambalo sisi tutalitangaza kwamba ni jukwaa lao.
Jukwaa lao
Watu wakaanza kuonekana mafanikio yao na kupongezwa na kupewa motisha wakiwa ndani ya mkoa wao au wakiwa ndani ya zoni yao.
ndani ya zoni yao,
Hilo ndio lilikuwa lengo kuu, yani kuwatambua tukiwa huku. Kwa hiyo hata wanapokuja kutambulika na majukwaa makubwa, lakini nyumbani tayari washatambulika.
kuwatambua. Walishatambulika na wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Yes. Utunzwa. Yes.
Sasa Bwana Sulesh, kwanza nikupongeze kwa hatua hiyo kubwa.
Naam. Asante.
Dodoma bwana sio ya kuichukulia poa.
Sahi.
Dodoma sasa hivi ipo hivi lele lele wanasema.
Ipo, yeah.
Tukiangalia kwamba hata hao wasanii wakubwa ambao hapo zamani wasanii wa mikoani walikuwa wanakimbilia Dar es Salaam kwa ajili ya kupata platform ama majukwaa zaidi, wanakuja hapa.
Yeah.
Tunashuhudia wasanii wengi wanakuja wanahamia Dodoma. Kuna Shilole, tunamuona TID anafanya majukumu yake akiwa pana, wengine wengi ambao hatuwezi kuwataja moja kwa moja.
Yes. Yes.
Hii inaonyesha kwamba tunaweza tukairudisha Dar es Salaam Dodoma.
Yeah. Sahihi. Dodoma inakuwa sana, yeah.
Kwa hiyo jambo inakuwa sana. Sasa labda sasa tukijikita kwenye mada yetu ya maendeleo ya filamu nchini.
Ndio.
Wewe ukiwa muongozaji na mtayarishaji wa filamu mbalimbali.
Yeah.
Amefanya vitu vingi sana huyu. Kuna filamu inaitwa Mzee wa Swaga, kama umewahi kuiona hiyo, alifanya poa sana. Kabla tujafika huko kuangazia yote na mafanikio makubwa aliyoyafanya, labda tuweze kupata kitu gani kilikushawishi wewe ukajiona mimi naweza kuandika, naweza kuandaa na nikaongoza, na sasa hivi ni mtu mkubwa mwenye jina kubwa Sulesh Mara.
Unajua kila binadamu anakuwaga na ule wito wa ndani. Na ndo ambao ule wito wa ndani ndo unaokupelekea kufanya jambo.
Kufanya jambo.
Umeona, eh? Kuna mtu anajiona yeye anaweza kucheza mpira na hiyo ni wito wake wa ndani na anauona ikiwa ndani yake, na unakuta anajisukuma kwenda kucheza mpira. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwanza napenda kuangalia filamu
Ah, ulikuwa unapenda.
sana, yani nilikuwa naangalia sana filamu, yani kwenye vibanda umiza huko katika zile stage za ukuaji, nafikiri hakuna kitu ambacho nilikuwa naburudika zaidi kama nikiwa naangalia filamu.
Mfuatiliaji. Ukiwa unaangalia filamu.
Kwa hiyo nilikuwa ni wito wa kwanza ambao mtu unaanza kujitambua kwamba mimi napenda filamu.
Na unaambia ni kitu ukitaka kufanya kitu kwa mafanikio, hakikisha unakipenda.
Umeona? Sahihi kabisa.
Unakifanya kwa moyo zaidi.
Yes, na utaona kabisa kuna kitu kinakusukuma wewe kukifanya bila wewe mwenyewe kujua.
Kweli.
Unaona. Kwa hiyo sasa nikawa naona filamu nikaanza kujikuta napenda kusimulia. That's why nikaanza kuandika.
Ukaanza kuandika.
Yes. Lakini baada ya kuwa naandika nikaona hii inawezekana sio sawa. Kwa hiyo nilipomaliza form 6 nikamwomba mzee wangu anipeleke Bagamoyo. Kwa hiyo bahati nzuri akanikubalia nikaenda kusoma.
Akakukubalia.
Yes, kwa hiyo nikaenda kusoma short courses Bagamoyo pale. Kwa hiyo ukishafika Bagamoyo unajua kila kitu.
Hivi kwa nini Bagamoyo?
Umeona? Yeah.
Tunaambiwa Kaole Bagamoyo, sijui nini Bagamoyo. Yaani wasanii wengi yani wana connect na Bagamoyo.
Bagamoyo.
Kuna muunganiko gani? Kwa nini Bagamoyo na sio mahali pengine?
Bagamoyo ndo ilikuwa ndo college ya sanaa pekee ambayo ilikuwa inatoa mafunzo ya sanaa kwa ukubwa.
Kwa ukubwa kuliko maeneo mengine.
Na wataalamu wengi walikuwepo pale. Umeona? Kwa hiyo ukifika Bagamoyo maanake unakuwa unaweza kusoma sanaa za aina zote, unasoma ngoma, unasoma mziki, unasoma drama, unasoma sarakasi, kila kitu kilikuwa kinafundishwa Bagamoyo. Kwa hiyo ndo chuo pekee ambacho kilikuwa kinatoa kozi nyingi sana za sanaa. Kwa hiyo ndo maana unaona kila mtu focus yake kipindi hicho alikuwa lazima aende, na kipindi hicho ilikuwa ni college, sasa hivi imeshakuwa ni nafikiri ni university. Sasa hivi inatoa degree.
Inatoa degree ya sanaa.
Yes, wakati sisi tunasoma ilikuwa inatoa diploma.
Kwa hapo umeiva, ndio maana huku mzalishaji, huku mwongozaji, kamera wewe, nini?
Umeona? Yeah. Yes. Yeah. Ukifika pale unakuwa unafundishwa vitu vingi.
Vitu vingi.
Yes, kulikuwa kuna kozi nyingi sana.
Swali hili sio la maana sana, la kiuchokozi tu.
Yeah. Yeah.
Mara yako ya kwanza kufanya kazi yako ya kwanza, ulilipwa shilingi ngapi? Na pengine ulipata funzo gani ambalo unalitumia mpaka wakati huu?
Filamu yangu mimi kwa mara ya kwanza kwanza, kwa mara ya kwanza. Unajua filamu zamani ilikuwa ni kama kitu cha kujitolea.
Ya, ilikuwa kujitolea.
Yani filamu zamani ilikuwa ni kama kitu cha kujitolea.
Unaenda unasomea, alafu hautarajii malipo.
Ukirudi unaanza kufanya kwa kujitolea kuonyesha kitu gani ambacho unacho.
Kwa hiyo ilikuwa ni ile passion tu, kupenda tu.
Umenipata? Ilikuwa ni kupenda kwanza. Lakini nafikiri kujitolea kupo kila sehemu. Unaona, unapokuwa unajitolea ndo kama uko field ndo unapata uzoefu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unapojitolea huwezi kuuliza malipo. Mara nyingi wewe ndo unatoa hela yako kwenda kufanya. Umenielewa? Ili ugain experience, lakini pia uonyeshe watu kitu gani ambacho unacho. Ila nakumbuka mimi filamu yangu ya kwanza niliyotengeneza nilisapotiwa na mzee wangu.
Babako.
Yaani mimi nilienda nikafanya kama producer kwa sababu
Wow. So kuna wazazi wanathamini vipaji vya watoto wao.
wanathamini, of course. Kwa hilo mimi baba yangu kwa kweli nampa maua yake. Kwa hiyo alinisupport. Nakumbuka enzi hizo ilikuwa mwaka 2007.
Unaona, mwaka 2007 ni kama miaka 21 iliyopita.
Ah, kitambo.
Unaona, ndo nimetengeneza sinema yangu ya kwanza.
2007. Ushaanza kuwa mwongozaji tayari na mtayarishaji.
2007. 2007 ndo nimeanza kutengeneza filamu yangu ya kwanza inaitwa Mwasu.
Ilikuwa inaitwaje? Mwasu. Naijua hiyo.
Umeona, umeona?
Mhm.
Sasa hii filamu uzuri sasa, kwa sababu mimi nilikuwa ndo nimetoka Bagamoyo, maana yake nikamuomba mwalimu wangu aje anisaidie kuongoza.
Mm. Mm.
Mimi nikasimama kama producer.
Mhm.
Kwa hiyo mwalimu wangu alikuwa anaongoza nikimwangalia anachokifanya.
Mm. Anachokifanya.
Nimesoma ndio, lakini kwa sina confidence.
Haukuwa na confidence.
Umeona, ya kuongoza filamu.
Oh.
Lakini sasa mimi nilitumia milioni 7
Mm. Kujifunza, kutengeneza.
kutengeneza filamu, nikaja nikaiuza milioni 4.
Mhm. Hasara. Pro Max. Hiyo ni hasara.
Sasa unawezaje ku explain kitu kama hicho kwa mzazi wako?
Ah, hiyo kwa kweli ni ngumu kumeza.
Yaani kwanza amekusomesha alafu ukamwaminisha
Baba, mi nataka nisome. Eh, hii nitapata hela.
alafu ukamwaminisha kwamba tukiwekeza hapa tunapata hela, alafu akaweka hela yake alafu ukapata hasara.
Mhm. Mm. Afu ah, kweli hiyo mbaya sana.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni alafu kumbuka mwaka 2007 kwanza hiyo milioni 7 ni hela nyingi, lakini pia bado mwamko wa filamu ni mdogo, yaani unaonekana kama ni kazi fulani ambayo sio specific.
Mm. Nyingi mno. Upo chini.
Kila mzazi anatamani mtoto wake awe mwalimu, awe daktari, awe nani.
Mm.
Umeona hapo sasa, hebu
Watu walikuwa bado hawana uelewa wa kutosha kwamba hapa watu wanaweza wakapiga hela sana, hapa watu wakapata hela, maisha yakabadilika.
yes, fikiria hiyo, fikiria yeah.
Mm.
Situation kama hiyo unamuelezaje mzee wako?
Ya, ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu.
Ulifanikiwaje sasa hapo?
Of course nilichokifanya,
Mm.
kwanza sikumwambia nimepata hasara.
Mhm.
Kwa sababu kwanza enzi hizo ili utoe filamu lazima uwe Dar. Kwa hiyo nilikuwa niko Dar, niko mbali naye, yeye yuko Dodoma.
Ulikuwa da. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na pretend kama kila kitu kiko sawa. Na nika pretend kama nimepata faida.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ile milioni 4 nikajaribu sasa, kwa sababu tayari nishafanya filamu moja, watu wasanii wengi wamekujua na wamesikia kuna producer mpya amekuja bwana, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nijaribu kutumia milioni 4 kuwaconvince wasanii tufanye filamu nyingine, tukafanya filamu nyingine ili sasa urudishe hela yako haraka haraka.
Mm. Ili urudishe deni la watu.
So mi nilitumia milioni 4 nikatengeneza filamu inaitwa April Fools ambao walicheza kina Yusuf Mlela, Baba Haji, Kapturado, wasanii wakubwa hapo tayari washakuwa marafiki zangu.
Mm. Mhm. Mm. Eh, wakubwa. Alafu milioni 4 tu.
Hadi hiyo ndo sinema pia niliweka historia ya kumchezesha marehemu George Tyson. Mimi ndo yani mimi ndo director pekee Tanzania nimewahi kumchezesha filamu mpaka anafariki, hamna director yoyote
Mm. George Tyson wa Mona Lisa. Ah. Mm. Mtu mkubwa ambaye alikuwa na heshima yake kubwa sana kwenye tasnia hiyo.
kubwa, na ndo mwanzilishi wa commercial film Tanzania.
Ndiyo. Mm. Ukamchezesha na milioni 4 ya baba.
Nimemchezesha na amecheza, yes. Yaani na alicheza kwa sababu aliniamini na alikuwa na akaona ile uwezo wangu.
Hongera sana. Alikuamini. Mm.
Akasema nacheza kwa sababu nakuona una uwezo na unaweza kufanya.
Mm. Unakuja.
Yes.
Kijana unakuja.
Akanisupport. Na nimetengeneza April Fools na zilikuwa mbili.
Mm.
Kwa April Fools ya kwanza ikauza sana, iliandikwa na magazeti yote Tanzania.
Mm. Mm. Na kipindi hiko ni magazeti tu.
Kwa mara ya kwanza.
Yaani usipotokea kwenye gazeti wewe huja bado.
Yes, of course, wewe bado ujao mkubwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, historia yangu mimi niliandika kwamba mara ya kwanza napigiwa simu watu wameniona kwenye gazeti, kwanza nilishtuka, moyo ukafanya pa.
Mm. Ndio nyie mlikuwa mnatunza vipande vya magazeti kwenye madro.
2008. Of course magazeti ninayo mpaka leo nyumbani ninayo. Umeona? Yes.
Nakubali.
So milioni 4 nikatengeneza, mimi nilitengeneza April Fools kwa milioni 4, lakini nilipata milioni 16.
Ime double double double.
April Fools, yes. Yes.
Ah, inalipa.
Umeona? So ilinifundisha kitu kikubwa.
Kweli kuna funzo kubwa hapo hapo.
Yeah.
Tukisalia kwenye funzo, kutoka 2007 unaandaa filamu ya Mwasu mpaka mwaka huu 2026 ukiwa kuna filamu yako ambayo umeandaa pia inapigwa promo sana, hiyo tutaiongelea mpaka kufikia inaitwa Ukuta wa Chuki.
Yeah. Yeah. Sana, yes, yeah. Ukuta wa Chuki, yes.
Ukuta wa Chuki kutoka Mwasu 2007 mpaka Ukuta wa Chuki 2026. Kuna mabadiliko gani ya kiufundi ambayo unayaona kwamba kutoka kule mpaka hapa kuna vitu vingi sana vimeongezeka?
Kwanza teknolojia.
Mm.
Teknolojia imebadilika sana.
Imebadilika.
Yaani imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Mm. Mm.
Unaona teknolojia sasa hivi kwenye filamu imekuwa inatumika kwa ukubwa zaidi tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunalenga zaidi story, Drama wachezaji, lakini sasa hivi unazingatia technology. Technology inataka nini?
Ina teknolojia.
Yes, umeona eh? Sasa hivi vitu vimebadilika. Zamani tulikuwa tuzingatie fashion, lakini sasa hivi fashion inauza, lazima uzingatie fashion kwenye film.
Ah.
Umeona eh? Tulikuwa tufuatilie zamani kulikuwa kwa hamna masuala ya trend kwenye filamu zetu. Sasa hivi usipoweka mambo ya trending kwenye sinema huwezi kutoboa. Kwa hiyo vitu vingi vimebadilika kwenye masuala ya kiufundi, lakini kikubwa zaidi teknolojia imebadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Vitu vingi vimebadilika.
Zamani ilikuwa sinema kamera moja inafanya kila kitu. Umeona, sasa hivi kamera moja haiwezi kufanya kila kitu kwenye filamu.
Kweli. Na ni muundo gani wa uandishi ambao unautumia katika uandishi wako wa script kuhakikisha kwamba hii story haimchoshi mtazamaji?
Yeah. Zamani tulikuwa tunafuata mifumo kama tuliofundishwa darasani.
Kuna mifumo vile vile.
Kuna sijui kuna flashback style, sijui kuna mfumo ya mtiririko moja kwa moja sijui. Sasa hivi hiyo mifumo yote ni kweli ipo, lakini kulingana na mabadiliko yanavyokwenda kwa sasa hivi watu wanataka kitu kinaitwa event oriented drama.
Kuna ubunifu bunifu. Ndio.
Umenielewa eh? Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu mfumo wa zamani ilikuwa inakutaka umtambulishe character, alafu ukitambulishe kisa, uende kwenye mgogoro, alafu uende kwenye climax, uende kwenye resolution. Lakini sasa hivi sinema sasa hivi inaweza ikaanzia moja kwa moja kwenye climax.
Kwenye climax ya.
Umeona sasa eh? Na hapo wakati unaanza kwenye climax, hapo hapo ufanye na introduction. Kwa hiyo una create climax wakati unafanya introduction at the same time.
Wakati unafanya intro.
Kwa hiyo mfumo umebadilika. Sasa hivi watu wanataka event oriented, wanataka matukio ndio yaendeshe mchezo wako.
Sijui ma flashback manini hawayataki.
Hawataki. Na wanataka matukio ndio yaendeshe mchezo wako. Na kwenye mchezo wako lazima uhakikishe unauza nini.
Unauza nini?
Yaani kwenye mchezo unavyo wakati unaandika, lazima ujiulize, ukiachana na story, ukiachana na drama anazocheza watu, ukiachana na masuperstar unaowaweka, kitu gani cha ziada kwenye mchezo wako unaenda kuwauzia audience?
Na audience wako watakipenda?
Audience wanataka nini? Sasa hivi audience wanataka trend, wanataka fashion, wanataka udaku, wanataka a lot of things. Kwa hiyo wanatakiwa kujua kitu gani kinauza sasa hivi ukiconnect na story yako. Yes.
Na katika maelezo yako ni kwamba umefanya kazi ambazo zimewakutanisha mastaa wakubwa sana hapa nchini.
Ndio. Yes.
Sijui unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba nidhamu inachukua nafasi yake. Ukiangalia kwamba unaendesha watu ambao pia ama unaongoza watu ambao tayari wana majina makubwa. Mbinu gani ambayo unaitumia kuweza kusababisha kwamba nidhamu ichukue nafasi yake?
Kwanza mi naweza kusema kwamba kamera ni kitu cha kawaida ukiwa unakiangalia kwa macho ya nyama.
Cha kawaida.
Lakini kamera ni kama uchawi inapotumika kumchukua mtu picha. Mtu anapokuwa wa kawaida, ukamchukua ukamweka mbele ya kamera, akaenda kuonekana na watu, huyo mtu baadaye anakuja kuwa ni mtu wa tofauti na unavyofikiria. Umeona eh? Yaani lazima awe mtu wa tofauti na unavyofikiria.
Unavyofikiri.
Kwa hiyo mtu kama huyo ukishakuwa umeshaelewa hicho, mtu kama huyo kumaintain discipline yake ni kazi sana. Umeona? Na ndo maana unaona watu wengi wanashindwa kukaa pamoja kwa muda mrefu.
Unafanyaje? Mrefu.
Unaona, umaarufu ni kama pepo. Yaani umaarufu sijui ni pepo la aina gani. Yaani umaarufu huwa unambadilisha mtu katika kiwango kikubwa sana.
Au ndo ile kauli wanasemaga, fanikiwa tuijue tabia yako.
Na of course sio kufanikiwa, yani unaweza ukawa maarufu afu bado huna mafanikio hayo, lakini ule umaarufu tukiuchukua ndo mafanikio, yaani ule umaarufu unaweza ukakubadilisha hata kabla hujapata pesa.
Hauna mafanikio. Asa inakuwaje kwaje? Kwa maana Director Sulesh tumeshuhudia wasanii wakubwa wengi wakiporomoka.
Yeah.
Na ukienda kufuatilia watu wanakuambia nidhamu, nidhamu, nidhamu.
Nidhamu. Yes.
Mtu alikuwa kabisa kileleni kwenye peak, lakini mwisho wa siku anashuka. Sasa huyu msanii ambaye hata hajafanikiwa anaanza kuleta dharau ambayo moja kwa moja tushaona wote waliofanya hivyo hakuna aliyefanikiwa.
Tungeweza hata kuwataja kwa mifano lakini sio sawa.
Sio sawa kuwataja, yes.
Ya, sio sawa, lakini wafuatiliaji wa tasnia hizi muziki na filamu wanatambua waliovimba vichwa na wako wapi sasa hivi.
Yeah.
Unafikiri inatoa funzo gani kwa machipukizi ambao wanachipukia kwenye tasnia?
Kwanza mi huwaga nawaambia wasanii wengi ambao huwa nawasimamia.
Mm.
Nawaambia unajua lazima ujue kutofautisha ukiwa kazini na ukiwa kwa mashabiki.
Mm. Mm.
Kinachowafanya wasanii wengi wanaharibikiwa,
Mhm.
huwa msanii akipata umaarufu anamchukulia kila mtu ni shabiki mpaka mzazi wake.
Mm. Ndio.
Huwezi amini nakwambia.
Mhm.
Yaani ukishapata umaarufu na wao umaarufu ni pepo.
Ni pepo.
Yaani unaanza wewe kwanza kujiona ni maarufu baada ya kuwa unapata response kwa watu.
Eh. Mm.
Zile response zinavyozidi zinakuhakikishia kwamba wewe ni maarufu.
Mm.
Ukishaanza kujirecognize kwamba mimi ni maarufu, cha kwanza unaanza kuwafanya watu waliokuwepo karibu yako wakupe recognition kwamba wewe ni maarufu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaanza na watu wa kawaida, baadaye utafika hadi kwa bosi wako.
Hadi kwa bosi. Ah, hapo ndo pabaya.
Umeona, inaenda mbali. Ukishaanza kuona unaingia hadi bosi wako akikupigia simu unaona unavimba, unaona kama bosi hawezi kutoboa bila mimi.
Unavimba. Mm.
Yaani mimi ndo namuingizia hela, mimi ndo namuweka mjini.
Mm. Bila mimi huyu. Mm. Ndo
Ukishaanza kuona hiyo ego inakuingia, itatoka itaenda mpaka kwa wazazi, mpaka kwa ndugu zako.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo umaarufu huwa una tabia hiyo.
Ah.
Sasa huwaga nawaambiaga watu kwamba msingi mkuu unatakiwa ujue kwamba hapa nipo kwa mashabiki, umeona, na hapa nipo kazini.
Mm. Mm.
Unaona, wasanii wa nje ukiwakuta wako shooting, unamuona yuko kazini, anasikiliza, ana maintain nidhamu, anajua nini kimempeleka pale.
Mm. Mm.
Wasanii wetu wa Tanzania akiwa kazini kama yuko kwa mashabiki, anaweza hata wewe director asikusikilize, au unaweza ukamwelekeza mbele ya watu akaona hadeserve yeye kuelekezwa mbele za watu.
Eh. Kuelekezwa. Mm.
Pale unakuwa uko kazini, unatakiwa ubehave kama upo kazini, sio kama ureact kama uko na mbele ya mashabiki zako.
Mm. Kazini. Mm. Uko na mashabiki.
Umeona? Kwa hiyo sasa hizo ego ndo huwa zinawatoa kwenye mstari.
Mm.
Kwa hiyo kama mimi director unanifanyia hivyo, naona unisikilizi kwangu tena, naona hunipi input. Kwa hiyo nakuacha.
Mm.
Unaona, utaitwa kweli, lakini utakosa kitu kinaitwa consistency.
Mm. Mwendelezo. Mm.
Unapokuwa una msimamizi anakusimamia, anakufikiria siku zote kukupa consistency.
Mm. Mm.
Na consistency ndio inakufanya wewe uzidi kuwa maarufu, uzidi kuwa bora na biashara yako iende.
Mm.
Unapokosa mtu wa kukusimamia, maana yake unasubiri wale wanaokutazama kama maarufu ndio wakupe deals.
Wakupe deals.
Umeona, mtu anaweza kukupa deal mara moja, ukishafanya biashara na mtu mara moja, kwake unakuwa tena hawezi kukurudia kwa sababu unakuwa huna yes, anatafuta mtu mwingine ambaye pengine ni zaidi yako kwa sababu yes, na kwa wakati huo ndo anafanya vizuri.
Eh. Anatafuta ingine, una mwingine ndio wakati huo labda ndo ana ya.
Lakini pia mtu anayefanya biashara kila siku anapenda kuwa na kitu kipya, hawezi kurudia kitu kile kile.
Mm. Mm, urudi.
Ni only person anayekutengeneza ndo huwa anataka kumaintain wewe kila siku uwe biashara.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo wasanii wengi wanaanguka kwa sababu wanataka kutoka, wanakosa watu wa kuwapa consistency. Wanakosa watu wa kuwafanya waendelee katika ule mwendelezo wa kazi zao.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Ah, asante kwa ufafanuzi huo mzuri. Tupo na Director Suleish Marah ambaye yeye ni mwandaji na mtayarishaji wa filamu hapa nchini, lakini pia yupo Dodoma hapa. Tunaweza kushuhudia vitu vingi vikubwa vikiendelea, ikiwemo akiwa ni mwanzilishi wa tuzo za Nyambago Awards, na tumeweza kuziona zikifanya vyema kabisa. Tuko naye katika meza yetu ya mahojiano ana kwa ana, na mimi ni Happy Balisidia binti Mdadisi. Usitoke, bado tunaendelea kuwa hapa mpaka pale ambapo tutakuaga wewe mwanafamilia wa Dollywood TV. Tukirudi tena kwenye masuala ya uandaaji wa kazi zako, kazi ipi ambayo unaamini kwamba ilikutambulisha vyema na kukupa heshima kubwa katika jamii?
Naam. Hapo tuzungumzie wakati wa sasa au wakati wa
Yaani hapo uwanja ni wako, hata wa sasa hivi, kama unaamini bwana, hii inaleta mapinduzi.
mimi kwa ukiachana na kazi, unajua audience inabadilika.
Mm. Inabadilika. Mm.
Audience inabadilika. Na kama audience inabadilika, wale ambao walitazama filamu zangu kipindi hicho, kuna ambazo walinitambua.
Mm.
Lakini mimi nataka ni focus audience ya sasa. Kwa sababu film industry ilikuwa imesimama kidogo na sasa ndo tunaenda
Ya sasa. Yeah.
Kama una
kuwasha button sasa mpya. Umeona? Sasa hivi bwana, mimi nafikiri filamu ya Ukuta wa Chuki ambayo ndo tunakwenda kuitambulisha, inakwenda kuachiwa siku ya Jumamosi tarehe 23, kesho kutwa tu.
Kesho kutwa tu.
Nafikiri hiyo ndo itanipa utambulisho mkubwa ambao watu hawajawahi kuona.
Ah, inaonekana yaliyomo humo yamo.
Kwanza ni dude.
Dude.
Ni dude kubwa.
Ni dude kubwa. Ukuta wa Chuki ni dude kubwa.
Ni dude kubwa. Ni dude kubwa. Ni dude kubwa ambalo nafikiri kwanza ni pure drama ambayo imebeba kila kitu. Unajua drama ina sifa zake. Kwa wale
Tunaona pale kuna wahusika ambao kwa kweli wao wenyewe tu ukiwaangalia ni drama.
umeona sasa. Kwa hiyo ni dude kubwa, ni filamu pana.
Ndio.
Unaona ni filamu ambayo uandishi wake ambao nimeandika ambao umezingatia vitu vingi vya kitaalamu na vya kisasa na vya kijamii na vya kitrendi na kila kitu.
Kweli.
Yes, umeona.
Kikubwa tu ni kwamba jiandae kuweza kushuhudia hilo dude kubwa ambalo tumeambiwa hapa, sio maneno yangu, ni maneno ya mwandaji mwenyewe wa hilo dude kubwa, Ukuta wa Chuki, tarehe 25 Jumamosi itakuwa 23 Jumamosi itakuwa tayari ipo hewani.
Yeah. Tarehe 23, 23, 23.
Wewe tu sasa ujikoki kwa ajili ya kushuhudia mambo ambayo ni mazuri kwa kweli.
Naam.
Na umewahi labda kupokea feedback gani, mrejesho gani kutoka kwa watu unaofanya nao kazi ama mashabiki kuhusiana na kazi ambazo umezifanya ambayo inakufanya ikupe nguvu ya kuendelea?
Mimi katika comment ambayo nimewahi kupata na ikanipa nguvu sana. Unajua sisi maproducer mara nyingi comment tunapata sio kwa mashabiki sana, kwa sababu kwanza sisi watu wa mbele ya kamera. Yes, sisi
Kazi zenu zinaenda mbele lakini nyie kuwajua ni ngumu.
umeona sasa sisi feedback huwa mara nyingi tunapata either kwa distributor au kwa producer mwenzio. Umeona, so mimi comment ambayo nilipata ikanifanya ikanipa nguvu sana ni baada ya kufanya filamu ya Mzee wa Swaga ya JB.
Ya JB hiyo. Yeah.
Baada ya kufanya ile filamu alafu nikaja kusikia JB anasema kwenye media ile ndo sinema yake bora ya muda wote
Napendwa.
na pendwa, yaani ndo sinema yake pendwa na sinema yake bora ya muda wote, Mzee wa Swaga, na mimi ndo nilidirect, niliongoza. Kwa kweli ni comment ambayo inanipa nguvu kwa sababu JB ni legend, JB ni baba wa industry, JB kwenye film ndo namba moja kwa sasa hivi. So nilijisikia vizuri na ilinipa nguvu sana kuona yeye anasema Mzee wa Swaga ndo filamu yake pendwa na ndo filamu namba moja nayo ya muda wote.
Ya muda wote.
Kwa kweli ile ilinipa nguvu sana.
Na tunajua bwana JB sio mtu wa mchezo mchezo.
Yeah.
Ni mtu ambaye ana jina lake huko na ana heshima kubwa sana kwenye industry ya filamu na mambo kadha wa kadha.
Sahi.
Yaani ni mtu ambaye kiukweli anakubalika na akitoa vitu kweli.
Ni legend. Yes.
Yaani akiachia kitu ni kitu kweli.
Yeah.
Kama yeye amekukubali, maana yake hiyo kazi kiukweli uliifanya kwa viwango vikubwa sana.
Sahi sana.
Tukisalia kwenye viwango hapo, mpango wako ni upi katika kuhakikisha sasa hili soko la ndani tayari umetengeneza kitu kikubwa sana?
Yeah. Yeah.
Na ni vile tu watu hawajui watu mlio nyuma ya kamera, lakini kazi zako zimeshaonekana na ni kubwa sana.
Ndio.
Tukiangalia hata Ukuta wa Chuki ambayo inakuja, una maono gani ya kwenda kuteka soko la filamu kimataifa?
Tuna program ambayo tunataka sasa hivi tuko tumetengeneza crew ya wasanii kama 40. Unajua unapotaka kwenda kimataifa kwanza lazima ujiandae. Kwa sababu unaenda kukutana na watu ambao wana uwezo mkubwa, wana exposure kubwa ya filamu na wamesoma kwenye vyuo vikubwa, wanajua vitu vingi na pia teknolojia wako nayo karibu.
Ujiandae.
Unajua sisi hatuko, sisi tunaidaka ila wao wako nayo karibu sana.
Tunaidaka watu wakishaitumia.
So kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi nimefikiria kufanya, tumeunda crew ambayo tunaita Act Africa Initiative. Inaitwa ACT,
Ambayo ipo imebezi mkoa gani hasa?
iko Dodoma.
Iko Dodoma. Dodoma ni ya Mapinduzi.
Ndo tumeianzisha, inaitwa Act Africa Initiative au Actica Initiative.
Africa Initiative.
Kwa hiyo huo ni mpango maalum wa kufanya filamu na kuwashawishi watu wa nje waje kufanya filamu Afrika.
Mhm.
Ndio maana mkaika na Afrika pale.
Umeona?
Yaani tayari.
Na ndo maana jina lake liko ni Act Africa Initiative.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mpango mahususi. Kwa hiyo tunajiandaaje? Kwanza tunaanza kuifundisha filamu katika misingi yake. Lazima uandae wasanii.
Mm.
Unajua wasanii wetu wanashindwa kwenda kimataifa kwa sababu hawajaandaliwa.
Mm. Na hawajaandaliwa.
Umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimebahatika kupata elimu ya filamu kwa upana, najaribu kushare hii elimu na wenzangu ili sasa tujiandae kwenda kwenye masoko ya kimataifa.
Ya kimataifa zaidi.
Kwa hiyo Actica tunafanya program ya kujifunza filamu sasa in deep. Umeona, yani kiundani sasa ili mtu ukienda kumexpose na akae mtu wa kimataifa na yeye waongee lugha moja.
Mm. Kiundani. Mhm. Mm.
Unajua tunasema kila kazi na lugha zake. Hata kwenye media nafikiri mna lugha zenu.
Mm. Mm.
Nimesikia hapa nimeingia mnaongea lugha nikasema mimi mtu wa filamu lakini mbona kama hizi lugha sizielewi.
Kweli. Hii lugha ipi? Eh.
Nikagundua kumbe media pia mna lugha zenu.
Kuna lugha.
Kwa hiyo na filamu ina lugha yake. Unapomchukua msanii unapompeleka kimataifa lazima zile lugha awe anazijua. Kwa hiyo ndo maana tunaanza kuwafundisha sasa.
Mm.
Tumeanza mpango taratibu na sasa hivi hata juzi tulikuwa tuna mkutano mkuu hapa tumefanya.
Mm.
Tumeshaweka sawa kila kitu.
Kila kitu kipo sawa.
Yes, kwa hiyo mpango wetu wa kwanza ni kujiivisha kwenye elimu ili kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Lakini tukishajiona tuko sawa sasa tunaanza, kwa sababu kufanya filamu sio tatizo.
Mhm. Sio tatizo kuandaa.
Tatizo ni kuandaa watu wanaenda kufanya hizo filamu za kimataifa.
Pengine ulipokuwa unaanza kujikita katika masuala mazima hayo ya filamu, ulienda kupata elimu kuhusiana na hivyo vitu. Na nataka kujua watu ambao hao 40 ambao uko nao, ulizingatia nini kuwapata kwamba wao na wenyewe walipitia kwenye vyuo kadha wa kadha, au ndo walikuja tu na vipaji vyao na wewe sasa unawaelimisha na kuwaboresha waje kuwa bora zaidi?
Yeah. Yeah, ni tumefanya audition ya kuchagua watu ambao tunafikiri wanaweza wakawa na nidhamu ya kutosha kwenda nao.
Mm.
Na hiyo audition tumefanya kwa mwaka mmoja, huwezi amini.
Mm. Mwaka mmoja mnatafuta watu 40.
Yaani kupata watu 40 ni mchakato ambao umepitia watu wengi sana.
Mm. Na mlikuwa mnatangaza hizo nafasi. Kuna watu wengi wana vipaji wanatamani labda.
Hata ukienda kwenye Instagram yangu tushaweka matangazo. Tulikuwa tunaweka matangazo, kwa hiyo tulifanya casting calling ile ya audition.
Aha. Mm.
Waliojitokeza, unajua Dodoma pia ni watu ni wavivu.
Wavivu.
Umenielewa? Yaani Dodoma ni watu ni wavivu, lakini siwezi kuwalaumu kwa sababu bado hatuna industry.
Mm. Ila vipaji vipo.
Vipaji viko vingi na wasanii wako wengi, ila ni wavivu kuzifuata fursa, lakini pia ni wavivu kujifunza.
Mm. Mhm.
Umeona? Na sio Dodoma tu, hata Dar wasanii wengi hawapendi kujifunza.
Mm.
Unaona, lakini sasa tumechukua wale ambao wanajua nini wanataka kufanya.
Ambao wanajua ambacho wanataka kufanya.
Unaona? Kwa hiyo tulibase kwenye talent kwa sababu sasa vyuo vingi havifundishi filamu. Sisi ambao tumebahatika kufika kwenye vyuo vya filamu, tumebase kuchukua watu wenye talent ili kuwapa elimu ya filamu.
Mm. Mm. Ilikuwa hapa hivi.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, tupo mkiani mwisho kabisa wa kipindi chetu, tukiwa tumeshakamilisha zile dakika 30 ambazo tunatakiwa kujadiliana hapa.
Yeah.
Labda kwa swali la mwisho, miaka 5 au 10 unataka kuacha alama gani baada ya miaka 5 au 10 kwenye tasnia ya filamu?
Yaani ukiachana na vision ya miaka 5 au 10,
Mm.
vision kubwa ambayo nataka mimi binafsi kuifanya,
Mm.
kwanza ni kutengeneza producers na directors na wasanii ambao watakuwa wana uweledi mkubwa.
Mkubwa.
Kwa sababu unavyozidi kutengeneza watu ndivyo industry inazidi kukua.
Mm.
Na huwezi kuitwa legend, huwezi kukumbukwa kama hujaacha alama.
Mm.
So mimi watu wengi unaona wananikumbuka kwa sababu kuna watu wakiwaona wananiona mimi.
Mm.
Kuna wasanii wengi sana wako kwenye industry sasa hivi, lakini watu wakiwatazama ni wasanii wakubwa maarufu, wakiwatazama wanaliona jina langu kwamba yule alitengenezwa na mtu fulani.
Natengeneza mtu fulani.
Na huo ndo legend.
Mm.
Umeona? Mfano mimi nilianzisha tuzo za Nyambago na tuzo nyingi zikazaliwa. So kwenye industry ya tuzo mimi naweza nikajiita ni legend kwa sababu mimi nilianzisha baadhi ya tuzo nchi hii.
Legend.
Na sasa hivi watu wanazifuata.
Mhm. Sasa hapo kwenye hizo tuzo hizo, kwa sababu ni mwanzilishi wa tuzo nyingi mbalimbali na kimsingi hatujaweza kuzifahamu kutokana na ufinyu wetu wa muda, lakini pia mwanzilishi wa tuzo za Nyambago, natamani siku nyingine tukualike hapa kwa ajili sasa ya kuongelea masuala ya tuzo, tujue umuhimu wake, tuzo hizi zinahamasisha vipi, inawaamsha vipi watu kujituma zaidi.
Umeona? Yeah. Masuala ya tuzo. Yeah.
Yes, na sasa
Mimi nikwambie tu kabla hujaongea, samahani, lakini tuzo za Nyambago nilikuwa naziangalia sana mimi, nikiwaangalia watu ambao wanawekwa kwenye categories pale kwenye nyinyi, nasema mimi nataka nijitume huko mbele na mimi nataka nishiriki.
hamna shida.
Yaani na mimi ni mmoja ambaye pia ulinihamasisha sana kwamba nije na mimi siku niwe na kile na nilichenu kile trophy ya.
Ndio. Okay. Trophy.
Kwa hiyo nikwambie tu ama nikupe moyo kwamba unawafanya watu wengi sana wajitume ili na wenyewe siku waweze kuonekana mbele za watu na kupokea hiyo tuzo.
Sawa. Asante, nashukuru sana.
Hongera sana kwa kazi hiyo nzuri, lakini neno la mwisho la kutuagia mashabiki wetu.
Asante sana. Asante sana. Mimi na mashabiki wangu ni watu wa filamu. Nataka niwakaribishe kuitazama filamu ya Ukuta wa Chuki Jumamosi tarehe 23.
23.
Itapatikana kwenye, naweza nikataja platform, si ndio?
Na taja tu, hamna shida.
Itapatikana kwenye Azam Max, platform ya Azam Max. Kuanzia tarehe 23 na kuendelea. Sio kwamba siku hiyo tu ndio itaonekana, hapana, itaonekana kwa muda wa miaka miwili. Itakuwepo kwenye platform.
Aha. Hivi hapo nikishalipa ile 2000 na narudia huu mwaka mzima au kila nikirudi?
Ile 2000 unapata airtime ya kuitazama kwa wiki nzima.
Wiki.
Yes, kwa wiki nzima unaweza kuitazama wewe na familia yako. Unaweza ukaitazama kwenye simu, unaweza ukaitazama ukaunga kwenye simu, ukaunga kwenye television, smart TV, lakini lazima iwe smart TV.
Kwenye TV janja hiyo.
Ehe, na uka enjoy.
Basi nashukuru.
Yes. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa muda, asante sana kwa muda wako.
Mkono wa heri na mtu mkubwa sana hapa. Kuna siku nitakupa kwenye jukwaa lake la tuzo, mtaniona. Karibu tena.
Karibu nawe pia kwenye tasnia yetu.
Asante. Hapo umenikaribisha tasnia ipi?
Tasnia zote.
Zote. Mimi nafaa kuigiza?
Kwa sababu wewe si mdau, wewe mdau.
Naweza?
Ah, kabisa, kabisa.
Ukiniangalia na kipaji kidogo. Basi nikaribishe kweli.
Vizuri kabisa. Una muonekano mzuri na sauti nzuri na energy ya kutosha, yeah.
Jamani, nishapata kazi nyingine huko. Basi mpaka hapa hatuna tena la ziada na kushukuru sana wewe mdau wetu kwa kuweza kutufuatilia kupitia mahojiano ana kwa ana, ambapo leo tulienda kuangazia masuala mazima ya tasnia ya filamu. Tulikuwa naye mtayarishaji na muongozaji wa filamu hapa nchini anayejulikana kwa jina la Sulesh Mara, ambaye pia kaweza kutudadavulia mengi ambayo ulikuwa uyafahamu. Ametutoa tongo tongo. Nikwambie tu mwisho wa kipindi hiki ni wakati mwingine ambapo tunakuandalia vipindi vilivyo bora zaidi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kwa jina la Dollywood TV. Mimi naitwa Happy Balisidia binti Mdadisi. Asante mpaka wakati mwingine.